Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Teresia Bartolomeo, ni mkazi wa Shunu. Ninamshukuru Mungu amenipigania, nimejifungua salama. Namshukuru sana Mungu.
Kwa majina naitwa Rasta Daniel.
Mbarikiwe na Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mariamu Thabiti. Napenda kumshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Nilijifungua ilikuwa mwezi wa 10. Nilipojifungua nikakaa kama mwezi mmoja. Nikaanza kuugua kifua, kikawa kinaniuma, kifua kinaniuma, nikaenda hospitali. Nikafika nikapima, daktari akaanza kucheka. Akasema yani we mama, naona yani nikikupima hivi upepo unatoka ndani kwa ndani tumboni. Yaani moyo hautoi upepo kutoka nje, yani upepo una ukihema hewa inatokea humu ndani kwa ndani, tumbo linajaa, miguu inajaa, kumbeba mtoto. Nikakaa hapo hospitali kama wiki mbili, natumia dawa, nimetumia dawa lakini sikupata nafuu. Nikawa nimeondoka nimeenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nimekaa huko nimetibiwa hospitali na hospitali ikashindikana. Nikasema mimi naona bora nirudi tu Kahama. Baba akasema sawa. Nikawa nimerudi huko Kahama, nikaja hapa, ilikuwa siku ya Jumapili. Nikapita mbele hapa, mtu wa Mungu akaniwekea mkono, nikasema amina. Akasema ulikuwa umeenda wapi? Nikasema nyumbani. Akasema ulikuwa umeenda kwenu mwe mnaaga, angalia ulivyobadilika. Nikasema ni kweli. Aliponiwekea mkono nikasema amina. Tangia siku hiyo niko mzima mpaka saa hizi. Nilikuwa kila
Kwa hiyo upepo unatoka sasa.
hapana.
Sasa alisema upepo hauna pa kutokea.
Ndio.
Sasa upepo gani sasa huo ambao ulikuwa kwenye moyo hautoki?
Yeye aliponiambia, lakini
Huyo daktari au alikuwa
daktari hapo government.
akasema kuna upepo tumboni.
Ndio, yani nilikuwa nikihema, hewa haitoki kwa nje, inatoka ndani kwa ndani, tumbo linajaa.
Sasa umeponaje?
Nilipokuja hapa mbele uko umeniwekea mkono ukasema pokea uzima, nikasema amina.
Ukapokea uzima. Hewa ikaanza kutoka sasa.
Mpaka leo niko mzima. Yaani nina siku situmii dawa lakini niko vizuri.
Uko vizuri.
Mwanangu nambeba, nilikuwa siwezi kutoka nyumbani kuja kanisani, tumbo lilikuwa limejaa, lakini sasa hivi limetoka kujaa.
Amina. Tumbo lilikuwa limejaa. Amina. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Edward, mwanafunzi wa mahali hapa. Nina muda mrefu kidogo sihudhurii hapa. Naomba rehema mbele za Mungu na mbele ya kanisa, kwa sababu katika mapito nilikuwa na biashara zangu ndogo ndogo, ikafikia kipindi tukakutana na mpendwa tu wa hapa hapa na kwa kiongozi mahali hapa na ofisi yake, akasema mimi nimezuiliwa kufanya kazi na mume wangu kwenye ofisi hiyo, naomba unishikie wewe, kwa kuwa na biashara za kutembeza, ufanyaje? Ushikilie biashara nani meza yangu ili isifanyaje, isichukuliwe na mtu yeyote. Naomba nichukue mtu wa kanisani, ndio maana nakuruhusu uza tu, baadaye nitatafuta mtu taratibu. Wapendwa, niliingia Misri pasipo kujua. Naongea hivyo kwa kusisitiza kwa sababu gani? Muda mfupi huu sijahudhuria kanisani, nimejikuta niko vibaya. Nimefanya kazi kwenye ile ofisi, nimefanya biashara, Kwenye ile muda mfupi
Kwa hiyo na Jumapili ulikuwa unakuja unaenda kufungua biashara.
nilikuwa nakuja kanisani, nilikuja kama wiki hizi, lakini ilifikia kipindi naondoka nyumbani kuja kanisani kwamba nikakabidhi mtu pale nije huku. Ukifika yale maeneo, yani roho inakuwa nzito kuja kanisani. Hata watu wanaotoka mahali hapa, usipojisimamia unaweza ukaenda jumla.
Na ndio maana umeenda jumla.
Baba, ndio maana nimeomba rehema.
Amina. Mungu atakusamehe.
Nimekaa pale wiki ya tatu, wafanya biashara pale wakasema utafanya biashara pasipo mkopo. Nikamwambia mimi siwezi kaingia kwenye mkopo kwa sababu nina kazi sehemu nyingine, kwa hiyo hapa nakaa kwa muda mfupi. Wakaanza kunishawishi sikuingia kwenye mkopo, wakaja tena, kuna mchezo wa kupokezana kila siku. Nikasema bora wewe unaweza kujichomoa muda wote. Kumbe zote zile zilikuwa ni njia za adui. Nimeingia mle kupokezana, wapendwa, nimemaliza mpaka mtaji ule uliokuwa wa kwangu kwa muda mfupi. Nimekaa mpaka hela ya kulipia lile pango ndani ya miezi umekosa. Nikaenda nikamuuliza yule mama, kwanza nikagongewa ndoto. Yule mama ananiambia kwamba hapa huwezi ukafanya biashara, nguvu ulionayo wewe hapa hautuwezi, isipokuwa hapa jibu tumeshindwa. Kitu tunachofanya labda tuende kwenye kiwanda fulani, nimeshapata nafasi. Nikamwambia kwenye ndoto, sasa kama nimekosa kwenye mtaji mdogo, unipeleke kwenye kiwanda tukafanye kazi, tukawapikie wale watu, mtaji mimi nautoa wapi? Kitu alichosema, mtaji nitakupa. Nikamwambia kama pango nimeshindwa kukulipa hela ya mwezi, hela ya mtaji tena utanipa wa kukukopa nikurudishie au? Akasema mimi nakupa bure. Nilijiuliza mara mbili mbili, hapo hapo naendelea kuongea, kuna kemea. Baadaye akasemaje, wewe pale kibandani huwezi ukapata hela, cha kufanya wewe tafuta waganga wote humu, hawawezi mimi kunitibu, isipokuwa labda uende nje ya Kahama hii. Nikamwambia hizo ndo biashara gani? Nikashuka kwenye ile ndoto. Asubuhi nikaamka nikaenda pale kwenye ile ofisi. Nimefanya biashara, nasema leo namfuata huyu. Imefika kwenye saa 9 nikaenda mule ndani kwake, kwa sababu pale anapoishi karibu tu napofanyia biashara. Nikamsalimia vizuri, nikamwambia ndugu yangu, nimekuja hapa, nimekaa muda mfupi, nimefanya biashara na ninakosa hela ya kukulipa mwezi mzima sasa hivi. Akasema, kwa nini umekuja kuniambia hivyo? Wafanya biashara wanaofanya biashara hapa hakuna aliyewahi kuja kusema hivyo. Kwa nini umekuja kuniambia hivyo? Nikamwambia nimekuja kukuambia kwa sababu sina hela ya kukulipa na ni bado nadaiwa. Akasema, pale kweli mnajianika tu pale barabarani kwenye vile vibanda, hamna hapo hela, isipokuwa na kushauri mwanangu kitu hiki, na kushauri kitu kimoja. Kuna kazi niliyoipata mimi nikajenga hii nyumba. Nilikuwa nafanya biashara kwenye kiwanda fulani kiko hapo hapo Mongoro. Ninachokuomba tufanye biashara. Nikamwambia mimi nimekuja kukuletea na najua kwamba sijakulipa, ndio maana naona aibu, nimeona nije, sijakulipa mpaka unaniambia tena niende kiwandani. Akasema mimi hela hiyo nitakupa. Hapo sasa nimeongea kwenye ndoto usiku, tunaongea na yeye live. Tutaenda kwenye kiwanda nitakupa mtaji. Ila biashara hazifanywi kwa maji na moto. Nikamwambia unaifanyaje biashara? Hapa naona kwamba wewe, nikwambie kitu kimoja, tutafanya biashara ila unitafutie mganga. Nimeongea kwenye ndoto nikaongea live. Unitafutie mganga tofauti na hapa Kahama. Hapa Kahama anafanya hivi na kidole, hayupo mtu wa kunitibu hapa Kahama. Nje na Kahama nitafutie mganga. Nikamwambia mimi hivyo sivijui, naendaga kanisani, ndio maana hela umeishiwa. Mimi nakwambia utajiri unapopatikana, mimi kwangu nitakupa mtaji. Nikamwambia tutagawanaje faida pasi na mimi sijaweka shilingi yangu mule. Akasema mimi wewe hayo usiangalie, tafuta wafanyakazi hao wawili nitawalipa mimi na pesa ya mtaji nitaitoa mimi. Nikamwambia mama, nitakuletea jibu. Nikatoka hapo nikaenda kwa wapendwa, nikaenda kwa mwenyekiti
Lakini kupitia mchezo nilikuwa nacheza kila siku. Kwenye tarehe 15 nilikuwa nacheza 25,000. Mwezi mmoja 50,000. Sasa hivi nimekuja kupokea 500,000, nikaanzisha